Sikia nikupe mchongo. Tarehe 27 mwezi wa 11 kutakuwa na zoezi kubwa Tanzania nzima la kupiga kura, yani kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 mwaka huu. Yaani maanake tunaenda kuendeleza ile historia nyingine. Kwa wale ambao hawakuwahi kupiga kura hapo mwanzo, wanaenda kuandika historia ya kuwa wanaenda kuanza kupiga kura. Sasa ili uweze kushiriki huo uchaguzi, inabidi uwe na sifa kadhaa. Sifa zenyewe wala sio nyingi, ni chache tu. Kwanza uwe raia wa Kitanzania, lakini la pili uwe na miaka 18 au zaidi, uwe na akili timamu, pia uwe mkazi wa eneo husika, lakini pia la mwisho ambalo ni la msingi na la kulizingatia, uwe umejiandikisha kupiga kura katika kijiji au kitongoji husika. Sasa nikupe mchongo. Sisi kama vijana ambao tuna nguvu kubwa ya kufanya maamuzi katika hizi chaguzi, tunatakiwa twende tukajitokeze kwenda kujiandikisha, kwa sababu serikali ilitutangazia kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 itakuwa ni zoezi la kujiandikisha. Maana yake usipojiandikisha baada ya hapo huwezi kushiriki uchaguzi, hutoona wala hutoandika ile historia kwamba na wewe umefanya umetimiza au umefikia, umeandika records ya kwamba na wewe pia umeshiriki katika uchaguzi wa 2024. Unaweza ukawa umetimiza hizo sifa zote za mwanzo, ila hizi tu, yani hiyo moja tu ya kutokujiandikisha ikakunyima sifa wewe kama kijana au mwananchi au mtu yoyote ambao unatamani kushiriki uchaguzi, ukashindwa kushiriki uchaguzi. Sasa nikupe mchongo, sikia, toka nyumbani nenda kajiandikishe. Hii ni ya kwako, ishi kijanja.